Ni makubwa ambayo mwalimu ameyasema. Kesho Simba kutoka sio jambo rahisi. Nyinyi ndio ambao mnaifanya kazi pale kiwanjani, mnaingiaje au mmeyapokeaje walimu na kwenda kuyafanyia kazi kesho?
Sisi kwanza kama wachezaji tunatambua umuhimu wa mechi ya kesho kwa sababu sio mechi rahisi. Sisi kwetu tunaichukulia kama kisasi. Mimi siwezi kusema sio kisasi. Sisi Waislamu kisasi ni haki. Kwa sisi wachezaji kama wachezaji sisi tunaichukulia kama kisasi kwa sababu hatuwezi kufungwa mechi mbili ndani ya siku 3, kitu ambacho hakiwezekaniki. Kwa kitu ambacho sisi tumepokea walimu, tumepokea maelekezo yao, tumepokea maneno yao. Kwa hiyo kilichobakia ni sisi wenyewe kufanyia kazi uwanjani, basi hakuna kitu kingine.
Imewekwa wazi kabisa, wachezaji wanaingia, hiki ni kisasi, hakuna ubishi, wanasema hiki ni kisasi. Nikaribishe maswali kwa kutoka kwenu wanahabari, karibu.
Asante Hamad Waziri, hongereni kwanza kwa nia hiyo ambayo mnayo ya kulipa kisasi, kwa sababu kisasi ni haki kama ambavyo mmeeleza.
Shukrani.
Hii inaonyesha kwamba nje na maelekezo ya walimu, kama wachezaji mna kitu kingine cha ziada cha kwenda kupambana na Simba.
Ya, iko hivyo. Iko hivyo.
Kwa namna ambavyo mnakwenda kupambana nao sasa, wewe unacheza kwenye eneo la ulinzi pale, na miongoni mwa vitu ambavyo vinahitajika kwenye mechi kama hii ni kuzuia usifungwe, lakini kusaidia kwa washambuliaji wapate goli ili kuweza kusonga mbele. Yaani huwezi kusonga mbele bila magoli. Nini mmejiandaa kama sehemu ya ulinzi?
Sisi tumejiandaa kwa vile ambavyo walimu wetu wametuandaa. Kwa hiyo mambo yote hayo sisi tumeyachukulia kwa vile walimu wetu walivyotuwekea. Hakuna zaidi ya hapo.
Swali jingine? Naam. Karibu.
Mmesema mnaingia kwenye mchezo kukiwa na notion ya kisasi, lakini mara nyingi michezo ya kisasi ni kama pengine itatawaliwa na hisia tofauti na kile ambacho mwalimu anaweza kukielekeza. Mmejiandaa kiakili kiasi gani kwenda na kisasi chenu na kuja kutimiza majukumu ambayo mwalimu watawapa kiwanjani?
Moja ya kisasi ni kufuata maelekezo ya walimu. Kwa tutafuata maelekezo ya walimu na nguvu zetu wenyewe kuziongezea ili tupate matokeo.
Haya, anakwambia kisasi ni kufuata maelekezo ya walimu na walimu wanataka ushindi. Kwa hiyo bila shaka hilo ndio ambalo wanakwenda kulitimiza kesho ndani ya dakika 90 katika uwanja wa Amani, Singida Fountain Gate dhidi ya Simba. Lakini tuwakumbushe kwamba leo hatua ya robo finali, nusu finali nyingine kati ya Mlandege na APR. Basi nawashukuru wanahabari na niwashukuru pia Singida na niwatakie pia mchezo mwema. Asanteni sana.
Inshallah.
Shukrani pia.
Shukrani.